Mimi natokea Kolelo lakini ni mkulima wa Lubasazi hapa.
Jana katika kijiji cha Lubasazi, kata ya Kolero, halmashauri ya wilaya ya Morogoro, kulitokea na changamoto ambayo ililazimu nimwagize mkuu wa polisi wilaya pamoja na katibu tawala wa wilaya na maafisa wangu wengine waende na wafike katika eneo hilo ili kusikiliza ya sababu au vyanzo vya kero hizo kutoka kwa wananchi ambao kwa muda mrefu wananchi wamekuwa wakilalamika kuhusu mifugo ambayo imeingia ndani ya kijiji chao. Tukitambua kwamba kijiji cha Lubasazi pamoja na vijiji vingine kata ya Kolero havijatenga maeneo kwa ajili ya wafugaji. Vijiji vile ni kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo zoezi lolote au jambo lolote ambalo litapelekea mifugo kuingia katika kijiji cha Lubasazi na kata ya Kolero kwa ujumla linaenda kuleta usumbufu na mzozo kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hili ndio limekuwa lalamiko lao la muda mrefu ambalo tulisema ni lazima sasa tukalitafutie mwarobaini. Baada ya mkuu wa polisi wa wilaya pamoja na katibu tawala kufika katika eneo lile, waliitisha mkutano na wananchi kuwasikiliza, ambapo mkutano huo ulihudhuriwa na afisa tarafa pamoja na mwenyekiti wa kijiji na watendaji wengine. Sasa wananchi walalamika, malalamiko yao wakielekeza zaidi kwa mwenyekiti wa kijiji na watendaji kwamba wao wamekuwa ndio chanzo cha migogoro kati ya wakulima na wafugaji kwa kuwaruhusu wafugaji kuingia kwenye maeneo hayo. Na hilo sisi tumeweza kulithibitisha kwa sababu tumekuta mpaka kuna baadhi ya maeneo wameandika muktasari kuruhusu mifugo kuingia kwa kigezo kwamba watapata mapato. Sasa huwezi ukaruhusu mifugo kuingia kwenye eneo kwa kisingizio cha mapato wakati kijiji hicho hakina eneo lililotengwa kwa ajili ya wafugaji. Sasa jambo hili limetoa viashiria vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka au nafasi ambazo viongozi wetu tumewapa ngazi za chini. Sasa kutokana na hilo pale na wananchi kwa sababu walishatoa shutuma hizo dhidi ya viongozi hao, ilimlazimu mkuu wa polisi wa wilaya OCD atoe maagizo kwamba wale watu wachukuliwe ili waje kuhojiwa. Kwa kilichotokea pale, walichukuliwa kwa ajili ya mahojiano ambapo wamehojiwa na kuchukuliwa maelezo yao, na tumefungua faili la uchunguzi kwenda kuona ni nani haswa anayehusika na zoezi la kuleta wafugaji katika vijiji hivyo na kuchukua fedha bila kufuata utaratibu wa serikali, kwa sababu haturuhusu wafugaji kuingia kwenye vijiji ambavyo havijatenga maeneo ya wafugaji, maana kule kuna wakulima. Sasa wanaingiza ng'ombe kwenye maeneo ya wakulima, wanalisha kwenye mashamba ya wakulima, wanawafanyia vurugu wakulima, wanawachapa bakora wakulima. Jambo hili hatuwezi kulivumilia. Lakini kubwa nisisitize na kukumbusha watendaji wote, hasa watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, maafisa tarafa na wataalamu wa kilimo na mifugo, wasimame kwenye uadilifu, wafanye kazi kwa weledi, wasijihusishe na vitendo ambavyo vinapelekea kuleta mizozo na migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Tuhuma za kwamba wanapokea rushwa, wanapokea fedha kutoka kwa wafugaji, kwanza zinatuchafua sisi kama viongozi, lakini pili inapelekea kuleta hali ya taharuki na hatarishi kwa wananchi, kwa sababu wakulima na wafugaji wakiingia kwenye mizozo wakapigana kule, ikatokea athari kubwa kama kuumizana na vifo, dhambi hii wataibeba wao, lakini hatutaruhusu sisi kufika huko. Kwa hiyo tutaendelea kuwachukulia hatua wote ambao watatajwa au watakaokutwa kwamba wanahusika katika masuala haya ambayo hayapendezi na hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu za kufanya kazi.